Tanzania kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya EU na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP na Ubalozi wa Ireland imeandaa mkutano wa kikanda kwa nchi za Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC unaohusu masuala ya matumizi bora ya nishati. Hayo yamebainishwa na Kamishna wa Umeme na Nishati Jadidifu Mhandisi Innocent Luoga wakati akitoa taarifa kuhusu mkutano huo wa kikanda kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Mhandisi Luoga amesema kuwa mkutano huo utafanyika kuanzia Desemba 4 mpaka 5 jijini Arusha. Unatokana na programu ya pamoja ya serikali ya Tanzania, UNDP, EU na ubalozi wa Ireland inayohusika na matumizi bora ya nishati iliyoanza kutekelezwa mwaka 2022.
Mkutano huu wa kikanda unatokana na utekelezaji wa hii program, ambayo programu hii ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sababu inahusika na matumizi bora ya nishati, ambapo malengo makubwa ya mkutano huu ambao unaenda kufanyika Arusha, ambao pia utawakutanisha wadau wa nishati takribani 400 wa nafasi mbalimbali, fursa zilizopo katika matumizi bora ya nishati, changamoto zilizopo zitajadiliwa, lakini pia mkutano huu utaenda kubadilishana uzoefu kwa sababu utahusisha nchi mbalimbali, nchi za Afrika Mashariki, lakini pia na nchi zilizo kusini mwa Afrika kupitia Jumuiya ya Maendeleo ya nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Kwa hiyo wataalamu hao pamoja na viongozi mbalimbali kwa nafasi mbalimbali watakutana kwa ajili ya kujadili namna bora ya utekelezaji wa matumizi bora ya nishati. Mkutano huu kama nilivyosema utafanyika Arusha na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na pia Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, ambaye ndo atakuwa mgeni rasmi kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano huu. Lengo kubwa kama nilivyosema la mkutano huu kubadilishana uzoefu, uelewa katika masuala ya matumizi bora ya nishati, changamoto zilizopo, fursa zilizopo, lakini na uwekezaji.
Naye Abbas Kitogo, mtaalamu wa miradi kutoka UNDP, amesema mkutano huo wa kikanda utakuwa ni sehemu ya kubadilishana ujuzi, uelewa na kuhakikisha kunakuwa na uelekeo mmoja katika matumizi bora ya nishati, kwani kila mmoja akifanya juhudi matumizi ya nishati yatapungua na kuelekezwa kwenye sehemu zenye uhitaji na kupunguza gharama za nishati ambazo zinaweza kuelekezwa kwenye miradi mingine ya maendeleo.
Tunatekeleza mradi pamoja na serikali kama kamishna alivyosema, ni mradi wa ku support au kupromote matumizi bora ya nishati. Na huu mradi una malengo kadhaa. Lengo la kwanza ni kutengeneza mkakati na vile vile ni mpango wa kutekeleza huo mkakati wa matumizi bora ya nishati. Lakini kuna lengo lingine la kutengeneza viwango vya chini na kuweka lebo katika vifaa ambavyo vinatumia nishati sana. Lengo ni kama alivyosema kamishna, ni kuangalia jinsi gani tutaweza kupunguza na kujenga uelewa kwa wale wazalishaji wa vifaa hivyo, lakini kwa watumiaji ili kupunguza matumizi ya nishati. Lakini lengo lingine ni kucertify au kuwapa vitu tunasema kama certification wale watumiaji wakubwa wa nishati, sasa viwanda. Wakiweka measures au actions ambazo zitapunguza matumizi, basi wanapewa certification ambazo zitawatambulisha kwamba wanafanya mambo hayo.
Kwa upande wake, programu meneja wa miradi ya nishati kutoka EU, Massimiliano Pedretti, ameipongeza Tanzania kwa utekelezaji wa programu hiyo ambayo imeonyesha mafanikio makubwa na kueleza kuwa umoja huo utaongeza muda wa utekelezaji wa programu hiyo nchini ambayo ilikuwa ikifikia ukomo mwaka huu 2024, lakini sasa itaisha mwakani, pamoja na kutanua wigo wa kazi pamoja na ufadhili.
Tunafurahi sana na hii mradi inaendelea vizuri, inatoa results. Tunafurahi tupo very satisfied. Na kwa ajili ya hii kufurahi, tunataka sasa tunakubali na UNDP ku extend it. Kwa hiyo ile mradi sasa ilikuwa kwa kuishi mwaka huu mwishoni, Itaishi mwaka kesho mwishoni wa mwezi wa 11.
Mgeni rasmi katika kongamano hilo linalotarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 400 ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko. Mwandaaji ni Frank Buliro. Mimi ni Ismail Kawambwa na hii ni Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.